Napenda niwapongeze sana jumuiya hii ya JUMWAPE kwa makusudi kusema wanawatafuta wakulima masheha kwa ajili ya kufanya mafunzo haya. Niwaambie tu ni bahati kubwa ambayo mmeipata wenzangu, ambapo mupo hapa. Tunatambua kwamba ndani ya mkoa wetu kuna shehia zisizopungua 61, lakini kwa upekee tukabahatika kupata shehia 6. Mujue kwamba hii ni fursa ya kipekee ambayo JUMAPE wametupatia sisi. Sasa niseme tu kupitia mafunzo haya ambao mtapatiwa, waheshimiwa masheha, mnajua kwamba kuna kwa wale wa upande wa wilaya Wete, basi watambue kwamba na wao pia kwa hii fursa ambao wameipata wende wakawafundishe wenzi wao, lakini na wale wa Micheweni, kwa sababu katibu namuona, imani yangu ipo siku ataita kikao na masheha wenzake kwa ajili ya kuwapa mafunzo wale masheha. Lakini kwa upande wa wakulima ambao pia nimeambiwa kuna wanne wanne kila shehia, pia ni fursa ya kipekee ambao leo hii mumeipata, kwa sababu wao hawakuwa na ule uwezo wa kuwaita wakulima wote wa mkoa wa Kaskazini Pemba, lakini wamepata kama sample. Hii sample na nyinyi muwe walimu kwa wengine. Elimu ambayo tutaipata hapa, wakufunzi wetu ambao wanatupatia, basi ile tuichukueni, twendeni tukawape na wengine, ili jamii nzima ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba waweze kujua namna gani ya kuweza kutatua migogoro hii. Tunaona kwamba ardhi imekuwa ina changamoto kubwa sana. Unafika wakati watu wanapigana mpaka mapanga, wanagombania ardhi. Kumbe ni mambo madogo tu ambayo tunaweza tukakaa nayo kwa pamoja, tukaweza kuyatafutia suluhisho lake kwa pamoja. Lakini wakati mwingine tumezoea kunapotokezea mgogoro tunakuwa tunakimbilia huku juu. Ni kweli ni wajibu wetu, hususan sisi wakuu wa wilaya. Mheshimiwa Rais wakati alipotuapisha alisema nendeni mkasimamie migogoro ya ardhi. Tunatambua kwamba yale ni miongoni mwa majukumu yetu, lakini ile migogoro tukianza kuitatua kule kule shehiani, basi inapendeza zaidi. Lakini hapa pia pamesisitizwa amani. Tunajua kwamba siku zote tunachokigombania katika nchi yetu ni swala zima la amani, au sivyo? Bila ya amani hakuna neno ambalo linaweza likawa. Niseme tu tuweze kuimarisha amani yetu idumu ili maendeleo ya nchi yetu yaweze kupatikana. Hapa tunajua kwamba siku zote kwamba kilimo ni uti wa mgongo, au sio? Sisi wakulima tunajitokeza kulima, lakini mwisho wa siku tunatarajia tupate faida, au sio? Tujikimu sisi na jamii zetu. Lakini pakitokezea sitafahamu, kwa mfano anatokezea mtu analima, lakini mwingine anakuja na kukatia vipando vyako, amani itapatikana hapa? Amani inakuwa haipatikani. Mafunzo haya muyatie akilini. Nimeambiwa yako ni mafunzo ya siku 3, muyatie akilini. Elimu ile mtakayoipata muifanyie kazi, muulize maswali kwa pale ambapo hampajui, lakini mwisho wa siku muondoke na kitu ambacho kitaweza kuwasaidia. Kwa hayo machache, mimi niendelee kuwashukuru wakufunzi wetu na niwashukuruni na nyie, kwa sababu kama msingekuja hapa haya mafunzo yasingefanyika, au sivyo? Lakini kwa upekee mkasema wanaotoka mbali wakasema lazima twende. Babangu saa 1 ashafika. Niliwahi kumuuliza kwa nini umekuja mapema, asema nimekuja mapema ili niweze kuwahi. Kwa hiyo na yeye namshukuru sana. Basi kwa hayo machache mimi niwashukuruni sana na niseme mafunzo haya nimeyafungua.
Kwa niaba ya JUMWAPE, Search for Common Ground na Civic Foundation, leo tuko hapa wakulima 24 na masheha 6 kutokea shehia za 3 Micheweni na 3 wilaya Wete kwa ajili Ya kubadilishana mawazo, uzoefu, lakini pia na mbinu za kutatua migogoro ili tuendelee kutunza amani ya nchi yetu. Wengi ni wakulima. Wakulima hawa wanategemea ardhi na kilimo kwa ajili ya maisha yao. Lakini yote hayo wakianza mikiki, hizo shughuli hazifanyiki kwa sababu kilimo kinafanywa bondeni. Hakuna atakayeweza kwenda kukaa bondeni wakati huku juu kuna vitu vya nguruma. Tunategemea kuwepo kwa amani ili tuendeleze kilimo na tukuze lishe, kipato, ajira na vitu vya namna hiyo. Tunafahamu tatizo likitatuliwa kwa njia ya usuluhishi linakuwa na haiba zaidi ya waliokosana kuweza kuendelea na kuamiliana vizuri zaidi kuliko kwa kuhukumiwa, kwa sababu ile inakuja kama ni amri. Sasa matokeo ya hili kwamba wewe lazima ufanye hili. Sasa tunahitaji hii njia ya kukaa pamoja, yule kusamehe hili, yule kutoa hili, yule kumpa mwenzake hili, ili mradi tuende vizuri, maisha yasonge.
Nilichojifunza hapa ni kwamba ambapo kwamba utafuata sheria, naamini kwamba sheria haikuachi nyuma,
Mhm. Ndiyo.
na endapo kwamba hutafuata sheria, basi sheria itakupamba wewe.
Aha.
Kwa hivyo, na maelezo yake ni kwamba yana kama nasaha kiasi fulani ya kusema kwamba ufanye jambo kabla hujakutwa ni jambo.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Sababu ni kwamba ukiona kwamba mie pale pahali pananifaa, jaribu kufanya utafiti, jaribu kuuliza, jaribu kupata wahusika na ujaribu kupata watu ambao kwamba wanaendana na ile sehemu.
Aha.